Uongozi wa Bunge la Taifa leo ulipata wakati mgumu bungeni baada ya raundi ya kwanza ya kura kuhusu mapendekezo ya rais ya mswada wa fedha wa mwaka 2018. Aliyekuwa spika wa muda Soipan Tuya, ambaye ni mwakilishi wa mwanamke wa kaunti ya Narok, alipuuza kura iliyokataa mapendekezo ya rais na kuwapa ushindi wa bunge wachache ambao walikuwa wakiunga mkono mapendekezo. Mambo yalipochacha, ililazimu Spika Justin Muturi aitwe kudhibiti hali.
National Assembly Bill number 20 of 2018.
Hii leo bunge lilikuwa na kazi kuidhinisha mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye alirejesha bungeni mswada wa fedha. Kisa ni ushuru wa ongezeko la thamani wa asilimia 16 kwa mafuta. Katika mapendekezo yake, rais alipunguza ushuru huo hadi asilimia 8. Shughuli ya kwanza ilikuwa kuangalia idadi na kuhakikisha sharti la thuluthi mbili limetimizwa, na hivyo wabunge 233 walihitajika wapinge mapendekezo ya rais. Rekodi ya bunge ilionyesha kuwa kulikuwa na wabunge 352, idadi ambayo ni kubwa kuliko iliyojulikana. Hata hivyo, halikumzuia spika wa muda kuendelea na shughuli ya siku, na hivyo Soipan Tuya aliuliza swali.
Honorable members, will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Katika kile kilichowashangaza waliokuwa wakifuatilia, Tuya aliwapa ushindi wachache, na huo ulikuwa mwanzo wa vuta ni kuvute, hali iliyosababisha wengi kutaka kura zipigwe tena. Lakini kwanza,
I now direct the clerks under Standing Order 62 to take a head count.
na idadi ilikuwa 215 ambayo haikufika ile iliyotakikana, na hivyo mswada ulikubalika, na kilichosubiriwa ni kuidhinishwa na kujadiliwa kwa vifungu tofauti, lakini hilo halikuwezekana kwani rindimo na malalamishi lilitanda.
The majority leader came and started pushing people to go out, and even he locked some people in the toilet.
Hawa ni baadhi ya wabunge ambao walitoka bungeni wakati walipohitajika zaidi na hivyo kufanya idadi ya walioko isitimie. Kiongozi wa wachache John Mbadi, kiranja ya wachache Junet Mohamed na Peris Tobiko ni miongoni mwa ambao walitoka bungeni. Baadaye Duale alirudi bungeni.